Mtazamaji, hebu tafakari haya. Mpenzi wako wa miaka kugeuke na kukumwagia asidi kwenye uso kufuatia ugomvi wa nyumbani. Ndiyo kisa cha Dan Matakaya, mwanaume wa umri wa miaka 35 aliyemwagiwa asidi na mkewe walioishi pamoja kwa miaka, hali iliyosababisha maisha yake kuchukua mkondo tofauti. Ingawa sasa anategemea watu kuweza kukamilisha shughuli zake za kila siku, anaamini kuwa pia wanaume wanaweza kuokolewa dhidi ya dhulma za kijinsia ikiwa jamii zitaepuka kunyanyapaa.
Mazingira yetu ni baraka kutoka kwa Mola. Mara nyingi sisi hupata utulivu kwa kutazama tu jinsi milima, mabonde, mito, majangwa, bustani na maumbile yalivyokaa kwa ustadi. Lakini kwa Dan Matakaya, kwake ni ndoto na mawazo tu yanayoishi akilini na moyoni mwake. Maisha yake ni mwingi wa totoro. Ni afisa wa polisi anayefanya kazi eneo la Industrial Area mjini Nairobi. Hajihami kwa silaha za polisi kama hapo awali. Baada ya kupoteza uwezo wake wa kuona, amesalia kuwapea wosia polisi wenzake baada ya kurejea shuleni kusomea ushauri nasaha. Ana kumbukumbu ya mwaka wa 2013.
In May 2013, we lost our kid. He was 9 months old. He had been diagnosed with severe pneumonia and meningitis. And 2 weeks after the burial, my ex-wife told me that she had been advised that we needed to have another kid. As a young couple, people were trying to intrude into our personal family matters and trying to influence the decisions that we are making. So we sat down and I told her it might be a good idea, but let's give it a wait so that someone somewhere may not feel that he or she is influencing all the decisions that we are making as a couple. She went to Nakuru to run now the family business. And then that time I was in Kisii. But initially she was working in Mwea. So to me, I felt it was a sigh of relief because traveling from Kisii to Nakuru was nearer as compared to from traveling from Kisii to Mwea. We moved on with our life, and she used to visit every weekend. We used to meet each and every weekend. Sometimes she comes to Kisii, and then alternatively, I travel to Nakuru. So this time round, she came and she stayed for 2 weeks. But a few days before the incident, she told me that she wanted to carry the kids' belongings with her to Nakuru. To me, I was so adamant and I refused because I felt that maybe my colleagues, since I was staying in the police line, the perception, what my colleagues will say when they see her carrying all those belongings with her. I knew that she was still fighting or struggling the loss. So I never wanted her to go, and when she looked at those items, imulete hizo flashbacks. So we had a quarrel over the same issue. But her character was a bit different. Whenever we had any conflicts or whenever we were quarreling, she used to keep quiet. So on 21st September, that was the day she was supposed to travel home. So when I came from work, as I was sleeping, she woke up and poured sulfuric acid on my face.
Uwezo wa kupona kutokana na haya yote inategemea uwezo wa moyo kusamehe na kusahau. Ingawa amejaribu mara kadhaa kujitoa uhai, Dan anaamini mkondo ambao maisha yake ulichukua ilikuwa na sababu kuu. Sasa anawasaidia wanaume wenzake dhidi ya kujitosa katika changamoto ambayo ilimkumba, kando na mambo mengine yanayowakumba wanaume.
When I came to this society, I came here for rehabilitation. Losing sight, now life had changed. I never knew one day I'll stand strong, maybe go back to school. So when the doctor told me that, "Dan, you won't see again," to me, I felt that my life had came to an end. But through counseling and then coming to this society for rehabilitation, Played a bigger role towards me accepting the current situation that I am in.
Bakora hii humwongoza sasa maishani. Leo hii Dan angali anafikiria jinsi mambo yalivyotendeka, huku akitamani mambo yangesuluhishwa kwa njia tofauti.
Maybe if kama alikuwa na shida na tukae chini tuongee, hainge lead to where it led us to. Hainge lead to this loss. So I feel that maybe if she could have opened up and shared what is exactly maybe affecting her, we could have sat down and discussed and maybe find a solution to some of those issues. Men need help. Instead of stigmatizing against this gender, they need to offer support. As men, we face a lot of things, but due to the circumstances whereby there is a lot of expectations from men, men don't want to come out and share. If you go to the hospital, you find that some of the men comes for treatment, maybe wamechapwa, but they don't want to reveal ama kusema kwamba alichapwa na bibi yake.
Mengi yamebadilika. Hata ninapohadithia habari hii, Dan anatamaa kuwa angeweza kujitazama kwa runinga, lakini sasa amesalia kuweka imani kuwa nitaendeleza hadithi ya maisha yake vyema na itawahamasisha wengi ambao watafanikiwa kutazama kuwa si mwisho wa maisha. Cecilia Lubanga, LookUp TV.